Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Thalathatul Usul, sharhi ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na leo inshallah tunaendelea al-aslu thani ma'rifatul abdi dina, msingi wa pili, mja kujua dini yake. Al-aslu thani, qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema al-aslu thani ma'rifatu dini al-islami bil adilla, msingi wa pili kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Wa huwa al-istislamu lillahi bitawhid, nayo ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid, kumpokesha yeye peke yake. Walinqiyadu lahu bitaati, na kujinyenyekeza kwa utiifu, kwa kutii amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Walbaraatu min ashirki wa ahlihi, na kujitenga na ushirikina pamoja na watu wake. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuelezea maneno haya ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema al-aslu thani ma'rifatu dini al-islami bil adilla, ay maana yake min al-usuli thalatha, yani miongoni mwa misingi mitatu, ma'rifatu dini al-islami bil adilla ni kujua Uislamu kwa dalili. Yani an ya'rifa dina al-islam, maana yake ni kwamba ajue dini ya Uislamu biadillati min alkitabi wa sunna, kwa adilla, kwa dalili kutoka katika kitabu yani Quran na sunna, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qawluhu wa huwa al-istislam, na kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yani kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Dinul Islami wa in shi'ta faqul al-islamu huwa dini ya Uislamu, na ukipenda unaweza kusema al-islamu huwa, Uislamu ni al-islamu al-istislamu lillahi bitawhid, kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu yeye peke yake. Walinqiyadu lahu bitaati, na kumtii kwa vitendo vya utiifu. Walbaraatu minashirki wa ahlihi, na kujitenga na shirki pamoja na watu wake. Fahuwa mutadhamminun li umurin thalathatin, basi dini ya Uislamu inajumuisha mambo matatu. Wa qawluhu bitawhid, na kauli yake kwa tauhid, yani kumpokesha Allah peke yake, yani ay bi an yastaslima al-abdu li rabbih istislaman shar'an, yani mja ajisalimishe kwa Mola wake kwa kujinyenyekeza, kwa kufuata sheria. Wadhalika bitauhidillahi azza wa jalla, na hilo linafanyika kwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Wa ifradihi bil ibadati, na kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anastahiki kuabudiwa. Wa hadha alislam, na huu ndio Uislamu. Huwa alladhi yuhmadu alayhi alabdu wa yuthabu alayhi, ambao kwamba mja Sifiwa kwa ajili yake na vile vile hulipwa thawabu. Amma alistislamu alqadariyu, ama kujisalimisha kwa upande wa qadar, yani maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala thawaba fihi, hakuna thawabu ndani yake. Kwa sababu gani? Liannahu la hilata linsani fihi, kwa sababu binadamu hana khiyaru yoyote ndani yake. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walahu aslama man fi samawati wal ardh, na hali kila kilichomo mbinguni na katika ardhi kimesilimu, tawan wa karha, kwa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kikipenda kisipende. Wa ilayhi yurja'un, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala watarejeshwa. Wa qawluhu wal inqiyadu lahu bitaa, na kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa utiifu, yani kwa kutii amri zake. Sheikh asema wadhalika bifi'li awamirihi, na hilo linapatikana kwa kutekeleza amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Kwa sababu gani? Lianna ta'ata ta'atun fil amri bifi'lihi, kwa sababu utiifu kule kutii ni kutii katika amri kwa kuitekeleza. Wa ta'atun fi nahyi bitarkihi, na kule kutii katika makatazo kwa kuyaacha. Wa qawluhu walbara'atu min ashirki wa ahli, na kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, na kujitenga na ushirikina pamoja na watu wake. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen asema albara'atu min ashirki, kujitenga na shirki, ai an yatabarraa minhu, yani mtu aikatae kabisa, akaimbali nayo kabisa. Wayatakhalla minhu, na ajiondoshe nayo. Wa hadha yastalzimu albara'ata min ahlihi, na hili linamlazimisha pia vile vile kujitenga na watu wale ambao kwamba wanaofanya shirki. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, hakika nyinyi mna mfano mzuri kwenu kwa Ibrahim. Walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na Ibrahim alayhi salam. Idh qalu liqaumihim, walipowaambia watu wao, inna buraau minkum, hakika sisi tumejitenga nanyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na hayo mnayoyaabudu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala, kafarna bikum, tunakukataeni, wa bada bainana wa bainakumul adawa, na umekwisha dhihiri uadui baina yetu sisi na nyinyi, walbaghdau abada, na chuki baina yetu na nyinyi, hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mtakapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Basi inshallah tutakoma hapa, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.